Ndugu zangu, habari za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inaendelea taratibu sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo sawa. Ndugu wanahabari, tumekutana mchana wa leo kwa mara nyingine tena ili tuweze kuyaangazia mambo makubwa yaliyotekelezwa na Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara katika kipindi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mafanikio yake. Ndugu wanahabari, kwanza kabisa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi makini wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanikiwa kuendeleza utekelezaji wa sera na mikakati ya ujumla ya maendeleo ya nchi yetu ili kuhakikisha kuwa nchi yetu inatekeleza majukumu ya uwekezaji, majukumu ya kuendeleza viwanda vyetu na kuanzisha vipya, lakini na kuhakikisha tunakuwa na biashara ambayo ni rafiki kwa pande zote zinazohusika na biashara hiyo. Majukumu hayo yameainishwa kwenye mipango na mwelekeo wa nchi yetu kiuchumi. Mipango hiyo ni pamoja na utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 tunahitimisha, lakini mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano tulioanza kutekeleza mwaka 2021-22 na tutahitimisha mwaka 2025-26, lakini kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025 na mpango mkakati wa wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara ya mwaka 2021-22 hadi 2025-2026. Pili, katika kuwezesha utekelezaji wa mipango hii ya kitaifa, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kupitia vikao vyake mbalimbali na matukio yake ya kitaifa na kimataifa amekuwa akitoa maelekezo mahususi kwa wizara yetu hii ambayo ni wizara mtambuka, wizara inayoratibu utekelezaji wa shughuli za kiuchumi na maendeleo kwenye wizara na sekta nyingine zote. Mifano michache ya maelekezo yake ni kama yafuatayo. Moja, kukomesha urasimu katika kuhudumia wawekezaji. Lakini mbili, kuimarisha mazingira ya biashara na kuondoa vikwazo visivyo vya lazima katika biashara hasa baina ya Tanzania na nchi zilizotuzunguka tunazowahudumia kibiashara. Tatu, kufuata sheria, kanuni na taratibu kwenye zoezi zima la ukusanyaji wa kodi. Sote wa Tanzania tutakumbuka Mheshimiwa Rais wetu alipolihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisema wazi kabisa tunahitaji kukusanya kodi zile ambazo ni halali, kodi ambazo sio kandamizi, na akatoa maelekezo kwa tozo pamoja na ushuru ambao sio wa lazima na ambao unazuia uwekezaji na ufanyaji biashara ziweze kuondolewa kwenye sheria na kanuni zetu. Lakini maelekezo yake mengine yalikuwa ni pande zote mbili kwenye uwekezaji na biashara hapa nchini ziweze kutambua haki na wajibu wao. Kwa wafanyabiashara wetu walipe kodi bila shuruti, kwa sababu ni wajibu wao kufanya hivyo, kama ambavyo ilivyo wajibu kwa serikali yetu kutengeneza mazingira bora na salama ya ufanyaji biashara. Kwa hiyo na wao wanatakiwa watambue wajibu wao ni upi, walipe kodi bila shuruti. Jambo jingine ambalo alisisitiza ni kuondoa vikwazo visivyo vya lazima katika upatikanaji wa vibali kwa wawekezaji na wafanyakazi wa kigeni wanaokuja kufanya kazi hapa nchini kwenye maeneo yale tunayowahitaji. Na pia alisisitiza tuweze kuimarisha matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika kurahisisha utoaji wa huduma zote pamoja na shughuli zote za uwekezaji na ufanyaji biashara ndani ya taifa letu. Katika kuhakikisha kuwa wawekezaji na wafanyabiashara wetu wa ndani na nje ya nchi wanaendelea kuwa na imani na mazingira bora ya biashara ndani ya taifa letu, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imekuwa pia ikifanya makongamano mbalimbali ya biashara na uwekezaji. Yapo makongamano yaliyofanyika ndani ya nchi yetu, lakini yapo makongamano mengine yamefanyika nje ya mipaka ya nchi yetu, ili kuwezesha kujenga taswira njema na kuwezesha kuwaita wawekezaji na wafanyabiashara kuja kufanya biashara ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais wetu pia amefanya ziara mbalimbali nje ya taifa letu. Ziara hizi kwa ajili ya kukuza diplomasia ya uchumi, kuvutia wawekezaji na kuongoza mikutano ya kimataifa, ikiwemo kuongoza makongamano haya niliyotoka kuyataja ya biashara na uwekezaji. Makongamano haya ya kitaifa na kimataifa napenda kuyataja, ambayo kama Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tumeyaratibu katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kongamano la kwanza ni kongamano la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Kenya lililofanyika tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, ambapo tulishuhudia wageni rasmi katika kongamano hili walikuwa ni marais wetu wapendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Jamhuri ya Kenya. Kongamano la pili la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Burundi lilifanyika tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Na pia tuliwaona waheshimiwa marais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Burundi wakiwa ni wageni rasmi katika makongamano hayo ya kibiashara na uwekezaji. Kongamano la tatu ndani ya mwaka huu mmoja lilifanyika kongamano la wadau wa sekta ya alizeti pamoja na maonyesho ya biashara ambayo yamefanyika tarehe 10 hadi tarehe 15 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2021, ambapo mgeni rasmi kwenye kongamano hili alikuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kongamano la nne ni kongamano la biashara kati ya Tanzania na Uingereza lililofanyika tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, ambapo tuliwaona wawekezaji na wafanyabiashara kutoka Uingereza wakipata fursa ya kuungana na wafanyabiashara na wawekezaji wetu wa ndani ya nchi kubadilishana mawazo ili waweze kushirikiana kwenye biashara na uwekezaji. Na kwenye kongamano hilo pia mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kongamano la tano lilikuwa ni kongamano la biashara na uwekezaji katika kuelekea kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa taifa letu ambalo lilifanyika tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Na kwenye kongamano hili tunaona mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kongamano la sita limefanyika nalo vile vile ni kongamano la biashara na uwekezaji, limefanyika kati ya Tanzania na Ufaransa, lilifanyika pale jijini Paris tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2022, ambapo Watanzania tulishuhudia kumuona Mheshimiwa Rais wetu kwa mara nyingine akifungua kongamano hili lililowakutanisha wawekezaji kutoka Ufaransa na wawekezaji wetu kutoka Tanzania. Kongamano la saba limefanyika kati ya Tanzania na Ubelgiji tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2022, ambapo pia tulimshuhudia Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan akiwa ni mgeni rasmi kwenye kongamano hili la biashara na uwekezaji pale jijini Brussels, Ubelgiji, ambako tumeona wawekezaji wengi kutoka mataifa 7 ya Umoja wa Ulaya wakishiriki kwenye kongamano hilo, lakini pia wawekezaji na wafanyabiashara wa kutosha kutoka ndani ya taifa letu walikuwemo, waliunganishwa pamoja kwa ajili ya kutengeneza biashara na fursa za uwekezaji ndani ya taifa letu. Kongamano la 8 limefanyika tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2022 pale katika jiji la Dubai, ambapo tulikuwa tunasherekea siku ya taifa la Tanzania kwenye maonyesho ya dunia pale Dubai 2020, lakini yaliyofanyika mwaka huu mwaka 2022, ambapo pia tulimuona Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa ni mgeni rasmi kwenye kongamano lile lililovuta hamasa kutoka kwa wafanyabiashara kutoka mataifa mbalimbali ndani ya dunia hii waliokuja pale jijini Dubai kwa ajili ya kushiriki kongamano hili ili tuwaeleze fursa ambazo ziko ndani ya taifa letu, lakini kuwakutanisha na wafanyabiashara zaidi ya 200 waliotoka Tanzania kwenda kuongea na wafanyabiashara wale, na kwa upande wa pili tulikuwa na wafanyabiashara zaidi ya 300 kutoka mataifa mbalimbali kwenye kongamano lile la biashara na uwekezaji pale jijini Dubai. Kwa mtu wa kawaida anaweza akauliza, kwa nini haya makongamano na kwa nini sisi tunayaona ni mafanikio ndani ya mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makongamano hayo yamekuwa ya mafanikio makubwa kwetu kama taifa, kwani ndipo tunakopata fursa ya kusema fursa mbalimbali za uwekezaji na za kibiashara zilizopo ndani ya taifa letu. Na kama kuna mafanikio basi utayahusisha na ziara hizi, lakini na mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni mapinduzi makubwa katika uwekezaji ndani ya taifa letu, kuwavutia wawekezaji ndani ya taifa letu. Ndani ya mwaka mmoja pekee, kwa sisi tuliopewa mamlaka ya kuongoza wizara hii na dhamana hii, tunasema ni mapinduzi makubwa. Tumefanya U-turn, sasa turn around tumeifanya kwenye uwekezaji ndani ya mwaka huu mwenyewe. Mwitikio wa kauli za Mheshimiwa Rais wetu kuwaeleza wawekezaji kwamba taifa letu linawahitaji wawekezaji zaidi ya sisi tunavyo, zaidi ya wao wanavyotuhitaji sisi, zimetuletea mafanikio makubwa. Na kwa wachumi huwa tunasema namba huwa hazidanganyi. Naomba niwapeleke kwenye namba sasa. Kwa kipindi kati ya mwezi wa tatu mwaka 2021 hadi mwezi Februari mwaka 2022, serikali ya awamu ya sita imeweza kuvutia na kusajili jumla ya miradi ya uwekezaji 294 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 8,129.3 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 18.75 itakayotoa ajira kwa Watanzania 62,301. 62,301 ajira zitakazotengenezwa kwenye miradi hii 294 ambayo tumeisajili kwenye kituo chetu cha uwekezaji Tanzania. Ndugu zangu wanahabari, kiwango hiki ni kikubwa Kuandikishwa na kusajiliwa na kituo chetu cha uwekezaji Tanzania tangu taifa letu lilipopata uhuru. Kiwango hiki kinazidi uwekezaji wote kwa takwimu za mwaka 2020-2021 ambapo tulisajili miradi ya dola za Marekani bilioni 1 tu. Sisi tuna dola za Kimarekani bilioni 8,129. Kwa tunaweza tukaona mwitikio wa makongamano haya mbalimbali tunayoyafanya kueleza fursa zilizopo ndani ya taifa letu, na Mheshimiwa Rais wetu ameyabeba makongamano hayo kwa uzito mkubwa. Na kama nilivyoanza kueleza tangu mwanzo, tumeona makongamano yote yamefunguliwa na viongozi wetu wakuu wa kitaifa. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa, na tunataraji wa Tanzania kuendelea kuwapokea wawekezaji wetu hawa wanapoingia ndani ya taifa letu ili tuweze kunufaika na fursa njema hizi ambazo zinakuja kupitia uongozi makini wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, mafanikio mengine ambayo tunaweza kusema nayo ni kushiriki kwa Tanzania kwenye maonyesho ya Dubai 2020. Tunasema Dubai 2020 Expo. Tumeshiriki kwa mafanikio makubwa sana. Tulimshuhudia wa Tanzania Mheshimiwa Rais wetu akiliongoza taifa tena kwenye mafanikio haya makubwa pale alipokwenda kuhudhuria yeye mwenyewe kwenye siku ya kitaifa kwenye maonyesho yale yanayohusu na washiriki wa maonyesho yale wakiwa ni mataifa 192. Kwa Mheshimiwa Rais wetu alifika na akashiriki siku ile ya maadhimisho ya siku yetu kubwa ile tarehe 26 ya mwezi wa pili, lakini tarehe 27 ndipo tulikofanya kongamano kubwa ambalo tulikuwa na wahudhuriaji zaidi ya 500, nimetoka kusema 200 kutoka Tanzania, lakini 300 na zaidi kutoka mataifa mbalimbali duniani. Maonyesho haya pamoja na shughuli nyingine zilizofanyika kwenye ushiriki wa taifa letu, ambapo tumeanza tangu tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2021 na yatahitimishwa tarehe 31 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2022. Tumeshuhudia taifa likipata tena mafanikio makubwa kwa kuingia hati za makubaliano 37 kwenye kongamano la biashara na uwekezaji lililofanyika kwenye maonyesho haya pale Dubai. Hati hizi za makubaliano 37 zimesainiwa kati ya taifa letu na mataifa mengine, ambapo hati hizi pia zina thamani ya dola za Marekani bilioni 8. Kwa mwaka mmoja, naomba tuelewane vizuri hapa, tuna bilioni 8 ambao tayari tulishawasajili kwenye kituo chetu cha uwekezaji Tanzania, lakini tumepata miradi mingine 37 yenye thamani ya shilingi dola za Kimarekani bilioni 8 ambayo ni sawa na trilioni tena 18.5 za shilingi za Kitanzania. Na katika miradi hii 37 ambayo tumeingia hati za makubaliano na wawekezaji, tunataraji kutengeneza ajira 214,475. Kwa hiyo ukijumlisha na ajira za mwanzo 62,000, tunajikuta ndani ya mwaka mmoja ni ajira za kutosha tunazokwenda kuzitengeneza tunapoanza utekelezaji wa miradi hii mbalimbali. Ndugu zangu, haya si mafanikio ya kuyachukulia kwa wepesi, kwani utekelezaji wa miradi yote hii utakapoanza kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu amedhamiria na ameelekeza itekelezwe kwa haraka, basi taifa linakwenda kunufaika kiuchumi na kijamii kwenye ajira hizi, lakini kupitia pia jamii zetu katika mataifa mbalimbali duniani. Na hii inaonyesha ile dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais wetu ya kutaka kuona mchango wa sekta binafsi ukionekana kwenye uchumi wa taifa letu. Ndio maana tumemuona kila akisafiri anakuwa na sekta binafsi hawaachi, na hapa tunaona sekta binafsi imepata mafanikio makubwa zaidi kuliko hata ambayo serikali imepata hati 13 tu, lakini makampuni yetu binafsi yamesaini hati 23 na hati moja imesainiwa kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wawekezaji kutoka kwenye mataifa mengine kwenye eneo la sekta ya utalii. Kwa ndugu zangu, haya ni mafanikio ambayo tunayaona kwenye jitihada hizi za diplomasia ya uchumi anayoifanya Mheshimiwa Rais wetu kueleza dunia taifa letu lina fursa zipi, kwa pamoja tuweze kunufaika nayo. Mafanikio mengine ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan ambayo yamepatikana ni kurahisisha upatikanaji vya vibali vya ajira za wageni. Katika eneo hili serikali yetu imefanya marekebisho ya sheria ya kuratibu ajira za wageni, ambapo kwa sasa sheria inaruhusu wawekezaji wetu kuleta wataalamu kutoka nje 15, 10, tofauti na ilivyokuwa mwanzo walikuwa ni watano tu. Kwa kulikuwa na malalamiko makubwa ya wawekezaji wetu kwamba anakuja na watu watano bado maeneo mengine anawahitaji, sheria ilikuwa haiwaruhusu. Lakini kupitia bunge letu la mwezi wa 11 tulifanya marekebisho na sasa wanaruhusiwa kuja na wataalamu 10 ili waweze wataalamu hawa kufanya kazi ndani ya taifa letu, lakini pia ule ujuzi wao waweze kuwapatia na Watanzania na tuweze kupata mafanikio makubwa. Hali kadhalika kwenye eneo hili la ajira, serikali imeunganisha mifumo ya kielektroniki ya utoaji wa vibali vya kazi kwa wageni, Online Work Permit Application and Issuance System, na kufungamanisha na mfumo wa kielektroniki wa maombi ya vibali vya ukaazi, yani Online System for Application of Residence Permit. Kwa inakuwa ni rahisi kwa wawekezaji wetu na wafanyabiashara wetu wa kimataifa kufanya maombi kwa ajili ya kupata vibali hivi. Jambo jingine ambalo ni mafanikio yaliyopatikana katika serikali ya awamu ya sita katika kipindi chake cha mwaka mmoja ni upatikanaji wa ardhi ya uwekezaji ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya uwekezaji. Na tayari wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara imeingia makubaliano na wadau wanaosaidia kutengeneza mfumo wa pamoja wa kurahisisha uwekezaji ili kujumuisha mfumo wa ardhi kwenye mfumo huo. Maana mwanzo ardhi haikuwa sehemu ya mfumo wetu huu wa Electronic Single Window for Investment. Sasa tunaweka na ardhi nayo inaingia kwenye mfumo, kwa akifanya maombi ya kupata vibali mbalimbali, anafanya maombi ya kupata na vibali vya matumizi ya ardhi pia. Katika eneo hili la ardhi pia jumla ya eneo lenye ukubwa wa hekta milioni 1.6 limetengwa kutoka kwenye ardhi zinazomilikiwa na serikali yenyewe, zinazomilikiwa na wizara na taasisi za serikali kwa ajili ya uwekezaji. Timu ya wataalamu inaandaa mpango wa kuwezesha upimaji wa maeneo haya ili kupata alama za utambuzi ambazo zitawezesha kubaini umiliki kama yana uvamizi au migogoro. Aidha, baada ya hatua hiyo, mipango itaendelea kuandaliwa sasa ili kufanikisha uwekaji wa miundombinu wezeshi. Tunachotaka kufikia hapa ni kuhakikisha ardhi yote hii ya milioni 1.6 ukubwa wake, hekta milioni 1.6, tunataka kuhakikisha yote inawekewa miundombinu wezeshi kwa ajili ya uwekezaji, ili mwekezaji anapofika akute umeme umeshafika, akute miundombinu ya maji yameshafika na maji menyewe yapo, akute miundombinu ya barabara imeshafika, lakini akute na mawasiliano yote yameshafika kwenye eneo husika, iwe ni rahisi. Akishaomba vibali vyake kupitia mifumo yetu, anapata na ardhi, anaelezwa kabisa unakwenda kuwekeza kwenye ardhi ya eneo fulani, atakuwa ameshatueleza ukubwa wa eneo lenyewe, inakuwa ni rahisi kwake. Hatuanza tena kusema hakuna miundombinu ya uwekezaji kama ambavyo imekuwa huku nyuma.
Ndugu zangu wanahabari, jambo jingine ambalo tumefanikiwa kwenye mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita kupitia wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara ni kuanzishwa kwa dirisha moja la uwekezaji, Electronic Single Window for Investment, ambao kwa ukitumia password yako moja tu inakuwezesha wewe kufikia huduma nyingi kupitia mtandao na hivyo kukwepa tatizo la urasimu, kwani huhitaji kukutana na afisa wetu uso kwa uso. Wewe ukishafanya application ukapewa password yako, inakuwa ni rahisi kuweza kusubmit document zako zote na ukapatiwa vibali kwa muda mfupi kabisa. Lakini katika kuimarisha eneo hilo la TEHAMA kama ambapo maelekezo yalivyotolewa, wizara yetu inatengeneza mfumo mmoja wa kielektroniki wa kuhudumia wawekezaji mahali pamoja, Tanzania Electronic Investment Window, kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Kumekuwa na malalamiko muda mrefu, mifumo mingi ambayo inawekwa hapa nchini inakuwa inatumia wataalamu wa nje. Kwa hiyo inapoleta hitilafu mifumo ile inakuwa ni changamoto mpaka tuwapate, na kama mnavyotambua tulikumbana na tatizo la Uviko 19 2020. Kwa hiyo kuta mifumo imeleta shida, wataalamu wale wa nje wamezuiwa kusafiri, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Mfumo huu ambao tunautengeneza wizarani kwetu utakuwa ni mfumo uliotengenezwa na vijana wa Kitanzania wenyewe ambao sasa tunataka kuhakikisha ufanisi unakuwa ni wa hali ya juu. Ukisumbua vijana wetu wapo wanaurekebisha, na tuendelee kutoa huduma kwa watu wetu. Mfumo huu unachokwenda kufanya ni kuunganisha huduma zote za mahali pamoja, one stop shop, za kituo cha uwekezaji ambao tunao sasa. Tunaenda kuunganisha kwa pamoja, ambapo tunaunganisha sasa taasisi zaidi ya 12 kwenye mfumo huu, ili mtu kama anahitaji kibali cha OSHA anaingia tu kwenye mfumo, anaomba, anapata. Mtu anahitaji huduma yoyote kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania anapata. Lakini kama nilivyosema, na ardhi nayo tumeingiza kwenye mfumo huu. Kwa hiyo huduma zote zinakuwa ni rahisi kupatikana kupitia mfumo huu. Na mfumo huu unakwenda kutatua moja, tatizo la urasimu unaosababisha ucheleweshaji wa upatikanaji wa vibali ambapo baadhi yao vinachukua zaidi ya wiki mbili. Tunakoelekea sasa ni kuhakikisha kwamba kama dokumenti zote zilizowekwa kwenye mfumo ni sahihi, mwekezaji wetu apate kibali chake ndani ya masaa 24. Ndiko tunakoelekea na ndicho mfumo huu unakoenda kurahisisha kazi hiyo. Lakini pia mwekezaji atawezeshwa kujaza fomu mbalimbali ambapo kwa sasa alitakiwa kusafiri kwenye taasisi mbalimbali, sasa atajaza fomu zote katika mfumo mmoja kule kule alipo hata kabla hajaingia hapa nchini, ili tuweze kumhudumia kwa wakati. Ndugu zangu, katika kazi hii ni kazi kubwa kidogo na tumeanza kuifanyia kazi. Wataalamu wetu kama nilivyosema wako kazini. Tumeigawanya katika awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza tunakwenda kuunganisha taasisi 7. Taasisi zenyewe ni NIDA, TRA, BRELA, na bosi wa BRELA yuko na sisi hapa, kwa hiyo tutampunguzia zile foleni ninazokutana nazo pale chini, kwa hiyo hatawaona tena, wata-apply kutoka kule kule. Tunakwenda kuunganisha kituo chetu cha uwekezaji na huduma zake zote za facilitation inazotoa kwa wawekezaji wetu. Tunakwenda kuunganisha vibali vyote vya kazi na ajira kupitia mfumo huo. Tunaenda kuunganisha ndugu zetu wa uhamiaji na ardhi. Kama nilivyosema mwanzo, hizi ni taasisi za kwanza tunaenda kuanza nazo. Kwa awamu ya pili ambayo tunaianza mwishoni mwa mwezi huu, tunakwenda kuunganisha taasisi yetu ya TBS viwango, tunakwenda kuunganisha taasisi yetu ya TMDA, lakini watu wetu wa mazingira NEMC nao watakuwepo. Ndugu zetu watoa huduma wa nishati ya umeme TANESCO watakuwepo, na ndugu zetu wa usalama kazini OSHA nao watakuwepo kwenye mfumo huu. Kwa hiyo tunaziona taasisi zote muhimu ambazo wawekezaji na wafanyabiashara wanazihitaji zikiwa kwenye mfumo mmoja, na kazi inakwenda kuwa rahisi kabisa. Ndugu wanahabari, mafanikio mengine ambayo kama wizara tunasema ndani ya mwaka mmoja tumefanikiwa, mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, ni kuandaa mwongozo wa uwekezaji. Mwongozo wa uwekezaji tumeuandaa kupitia kitabu cha pamoja cha miradi ya uwekezaji, ambacho mwongozo huu wa uwekezaji umetusaidia sana kama serikali. Hata makongamano tunayoyafanya sasa, tunajikuta sasa una presentation, huna sababu ya kumuuliza waziri wa ardhi, huna sababu ya kumuuliza sekta fulani. Hapana, tunakuwa na taarifa zote ziko sehemu moja. Na mwongozo huu wa uwekezaji uko kwenye hard copy, uko kwenye electronic copy. Kwa hiyo ni rahisi, hata mwekezaji akihitaji, anataka kuja kuwekeza, rahisi unampelekea, anaangalia, inakuwa ni rahisi kabisa kwenye kuamua wapi awekeze na kipi anachokihitaji. Ndugu zangu wanahabari, eneo jingine ambalo tumefanikiwa ndani ya mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuanzisha kwa kongani za viwanda. Tumeanzisha kongani mbalimbali za viwanda ambapo lengo letu ni kuwasaidia wakulima wetu wadogo, wakati na wakubwa kwa pamoja na wawekezaji wetu wa ndani kushiriki katika uwekezaji katika eneo hili. Na serikali yetu inaendelea kuratibu maandalizi ya ujenzi wa kongani hili la viwanda vya mafuta ya kula. Tunaanza nalo. Kama mnatambua Watanzania, bado hatujajitosheleza kwenye uzalishaji wa mafuta ya kula, wanaita edible oils, hatujajitosheleza. Na sisi kama wizara tayari ardhi imeshapatikana yenye ukubwa wa ekari 45,000 pale mkoani Morogoro, ambapo tayari tumeshafikisha kwenye eneo hili la kongani ya viwanda Morogoro, tumeshafikisha umeme, barabara imefika, na sasa tunaelekea kukamilisha huduma nyingine za miundombinu inayohitajika, maji pamoja na mambo mengine, ili kuona kongani hili la viwanda linaanza utekelezaji wake mapema kabisa pale Morogoro, na tuweze kufanikiwa kuzalisha mafuta ya kutosha kwa ajili ya taifa letu. Lengo likiwa ni kuondokana na kutumia fedha nyingi kuagiza mafuta, lakini pia tuweze hata kuona bei ya mafuta ikishuka tukishakamilisha ujenzi wetu wa viwanda hii, na wataalamu wetu wa kilimo nao wakishughulika na mbegu bora kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za mafuta tayari kuvilisha viwanda vyetu hivi ambavyo tunatakiwa kuanzisha. Ndugu zangu, jambo jingine ambalo tumefanikiwa kama Wizara ya Uwekezaji ndani ya kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Hassan ni ujenzi pia wa kongani za viwanda pale Kigamboni. Viwanda vyenyewe tunaita ni Elsewedy Industrial Park pale Kigamboni, kupitia diplomasia ya uchumi inayofanywa na mwanadiplomasia wetu namba moja, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Serikali ya awamu ya sita imefanikiwa kuvutia ujenzi wa kongani la viwanda katika eneo la Kigamboni lenye ukubwa wa mita za mraba milioni 2.2. Ni eneo kubwa kuliko eneo lolote Afrika Mashariki. Tunakwenda kujenga pale Kigamboni, na kwenye uwekezaji huu pale Kigamboni tunakwenda kuona zaidi ya dola milioni 400 zinawekezwa kwenye kongani hili la viwanda pale Kigamboni. Takriban tunataraji kuwa na viwanda 100 kwenye kongani hili, na viwanda hivi ni viwanda vya nguo, viwanda vya kuunganisha magari pamoja na viwanda vya uzalishaji wa dawa za binadamu. Katika viwanda hivi 100 ambavyo mwekezaji amesema atavikamilisha ndani ya mwaka mmoja na nusu, vinakwenda kuzalisha ajira za moja kwa moja kwa vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo hili ni jambo jingine kubwa ambalo tumesha Lihitimisha. Na jana, kwa wale mlioangalia vyombo vya habari, kulikuwa na kikwazo kimoja kilichokuwa kimebaki, nayo ni upatikanaji wa ardhi hii ya mita za mraba milioni 2.2. Kulikuwa bado na changamoto, jana tumehitimisha na tumeona wakisaini mkataba wa wawekezaji wa Elsewedy pamoja na ndugu zetu waliokuwa wenye ardhi ile. Kwa hiyo sasa tuko tayari kwa kazi na viwanda 100 kuanzia jana ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na nusu vinakwenda kukamilika na Watanzania elfu kwenye viwanda hivi, lakini bidhaa zake mwekezaji huyu bidhaa zake anasema tayari zina soko kabla hazijatengenezwa, kabla hazijazalishwa bidhaa zake zina soko na soko lake liko nje ya nchi. Kwa kama taifa tutapata ajira, tutapata bidhaa hizo, maana hatutoruhusu ziuzwe nje zote, tutazipata na sisi, lakini tutapata pia fedha za kigeni kupitia uwekezaji huu kwenye kongani ya viwanda pale Kigamboni. Ndani ya mwaka mmoja na nusu tayari Watanzania watarajie kuyaona makubwa pale Kigamboni. Ndugu zangu, kupitia diplomasia hii ya uchumi anayoifanya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tuliona baada ya kongamano lile kati ya Tanzania na Burundi, taifa letu lilifanikiwa pia kupata cha mbolea ambacho kinajengwa pale Dodoma, kinaitwa Intracom Fertilizer Tanzania Limited. Tayari ujenzi wake umeanza na waliahidi mpaka mwezi wa 9 ujenzi ule utakuwa umekamilika. Watanzania wanafahamu mbolea ni eneo pia ambalo tuna uhitaji mkubwa. Kupitia diplomasia hii ya uchumi, kiwanda kimeanza kujengwa na tayari kitaajiri wafanyakazi 300 wa moja kwa moja na kuzalisha mbolea tani 500,000. Cha Intracom pale Dodoma ni wa dola za Kimarekani milioni 180. Ndugu zangu, tunaposema uwekezaji huu tayari umeanza, ina maana uchumi wa wana Dodoma unabadilika kutokana na uwekezaji huu, kwa sababu vijana wetu wako pale wameajiriwa kuanzia mwanzo walipoanza kujenga kiwanda kile, lakini tunapokwenda kuanza uzalishaji pia vijana wetu wa Kitanzania watapata ajira kwenye eneo hili. Kwa uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja utaendelea kuchechemka vizuri, lakini pia uchumi wetu kwa ujumla utakuwa kwenye mchechemko mzuri, pamoja na wakulima wetu watapata mbolea sasa iliyozalishwa hapa kwetu, na bei tunataraji itakuwa ni ndogo tofauti na mbolea tunayoiagiza kutoka nje ya nchi. Haya yote ni matunda ya diplomasia ya uchumi ndani ya kipindi cha mwaka mmoja inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu, mwanadiplomasia wetu namba 1 hapa Tanzania. Ndugu zangu wanahabari, ndani ya mwaka mmoja na kwa ubunifu ule ule wa Mheshimiwa Rais wetu ndani ya serikali yake, tuliona mwaka huu wakati tunaelekea kusherehekea miaka 60 ya uhuru wa taifa letu, tuliandaa pia kongamano kubwa la uwekezaji na biashara ambalo lilifanyika. Kwenye kongamano hili kulihudhuriwa na wahudhuriaji wapatao 600 ikijumuisha wawekezaji wa ndani na wa kutoka nje ya taifa letu. Haijawahi kutokea, imetokea ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wawekezaji hawa waliohudhuria 60 walitoka nchi ya Misri na 26 walitoka nchini China. Hawakutuacha hivi hivi. Mfanya biashara anaposafiri anakuwa na lengo lake, mwekezaji anaposafiri anakuwa na lengo lake. Na kupitia kongamano hili zimejitokeza kampuni ambazo zina nia ya kuwekeza hapa nchini, na kampuni hizo ni pamoja na River Pharma na Utopia Pharma kutoka Misri ambazo zimeonyesha nia ya kuwekeza kwenye viwanda vya dawa, na hawa Utopia Pharma wao wanakuja kuwekeza kwenye kongani la viwanda pale Kigamboni nililotoka kuelezea. Na kwenye tulipokuwa kwenye kongamano pale Dubai walisainiana mikataba tayari na Elsewedy Wawekezaji wetu tayari kwa kuja kufanya uwekezaji huu wa viwanda vya madawa. Lakini pia tuna wawekezaji kwenye maeneo ya kilimo, kwenye maeneo ya biashara waliohudhuria wanakuja kuwekeza kwenye kilimo, lakini pia kwenye viwanda vya kuzalisha madawa kwa ajili ya kilimo chetu. Kwa haya ni manufaa makubwa ya ubunifu mkubwa ambao umefanyika ndani ya mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wanahabari, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, serikali ya awamu ya sita inatambua umuhimu wa sekta binafsi kwenye uchumi wa taifa letu. Serikali peke yake haiwezi kuyafanya yote, lazima ishirikishe na sekta binafsi, na hili tumeliona serikali yetu ikiweka nguvu ya pamoja ya kufikisha hata mafunzo kwa ndugu zetu hawa wa sekta binafsi ili kuwaongezea ufanisi na tija kwenye kazi zao na kwenye majadiliano yao. Nimetoka kueleza hapa kati ya mikataba, hati za makubaliano 37, 23 zilikuwa za makampuni binafsi na makampuni binafsi ya nje ya nchi. Kwa serikali pia tunawekeza huko, ambapo tumetoa mafunzo kwenye mikoa 7 kwa sekta binafsi. Tunawaita, tunakaa pamoja, tunawaeleza dhamira njema ya serikali ya kuwashirikisha na kuwapa mafunzo ili waweze kuchangia kwa kiwango kikubwa kwenye uchumi wa taifa letu. Mikoa 7 ambako tayari tumeshafanya mafunzo ni mkoa wa Manyara, mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe na mkoa wa Iringa. Na tunataraji kuendelea na tutafika kwenye mikoa yote 26 kwenye uwekezaji huu. Ndugu zangu wanahabari, jambo jingine la mafanikio kwenye wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara nako ni kutatua changamoto mbalimbali ambazo wawekezaji wetu na wafanyabiashara walikuwa wakizilalamikia, hasa katika masoko ya bidhaa na huduma za Tanzania. Serikali kwa pamoja imeendelea kushughulikia changamoto hizi katika eneo letu la nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika. Tulikuwa na vikwazo 64 ambavyo wafanyabiashara na wawekezaji walikuwa wakivilalamikia vya kibiashara, na mpaka tunahitimisha mwaka huu mmoja wa serikali hii ya awamu ya sita, tayari vikwazo 42 vimeshapatiwa ufumbuzi. Tumebaki na vichache, navyo tuna uhakika tunakwenda kuhitimisha vikwazo hivyo ili tuweze kufanya biashara na kuwawezesha wafanyabiashara wetu na wawekezaji kutoka ndani na nje nchi yetu kufanya biashara kwa amani na usalama kabisa. Ndugu zangu wanahabari, sote tumeona serikali hii haiwajali wafanyabiashara na wawekezaji wakubwa peke yake, hapana. Serikali ya awamu ya sita inawajali na wafanyabiashara wadogo wa machinga kwenye maeneo yetu. Sote ni mashahidi, imefanikiwa serikali yetu kuchukua hatua za makusudi kabisa katika kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara wetu wadogo kwa kutatua tatizo la maeneo ya kufanyia biashara zao na kuwapanga kwenye maeneo ambayo ni rafiki, maeneo ambayo watafanikiwa kufanya biashara yao na wateja watawafikia. Maana kulikuwa na malalamiko ya kwamba wanapelekwa maeneo ambako wateja wao hawafiki. Serikali ya awamu ya sita imehakikisha maeneo inayowapeleka wateja wao wanawafikia kule kule walipo. Na tunaona jana ni shahidi, Watanzania wameona pale mkoani Dodoma linajengwa soko zuri kwa ajili ya wafanyabiashara wetu wadogo, ambapo ni eneo wanafikika, wateja wao watawafikia na wataweza kufanya biashara zao sasa katika mazingira rafiki, katika mazingira ya utafutaji wa riziki ambao ni mzuri kabisa. Kwa hilo ni jambo ambalo serikali yetu ya awamu ya sita imelifanya pia, na tunatamani kuona tunakwenda mikoa yote wafanyabiashara wetu Kuwa na maeneo mazuri ya ufanyaji wa biashara zao yakiwa na miundombinu yote wezeshi. Ndugu zangu wanahabari, hatukuishia hapo tu, tumeendelea pia kutoa elimu ya biashara na uwekezaji, sio kwa wafanyabiashara tu, hata kuwatafuta akina mama ambao wako kwenye vikundi tunawafikia kama wizara. Tunawafikia kuwapa elimu kule kule walipo, kwenye majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi kwenye mikoa yote na wilaya yote tunawafikia, na ndani ya mwaka mmoja tumewafikia wajasiriamali na akina mama zaidi ya 4156 kwenye eneo hili. Wanaume walikuwa ni 1662 na wanawake walikuwa ni 2494. Tumewafikia kuwapa elimu ya biashara. Mikopo halali wanayochukua waweze kuitumia vizuri, ni elimu ambayo tunaendelea kuwafikishia ili waweze kujiajiri na kuchangia kwenye uchumi wa kwao wenyewe mtu mmoja mmoja, lakini kuchangia kwenye uchumi wa taifa letu wote kwa pamoja. Aidha, serikali yetu pia imewezesha upatikanaji wa majengo mapya 5 kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vidogo vidogo ya wajasiriamali wetu hawa wadogo, na tumeyajenga katika mikoa ya Katavi majengo mawili, mkoa wa Mwanza jengo moja na Morogoro majengo mawili. Tunataka kuweka viwanda vidogo vidogo kupitia taasisi yetu ya SIDO ili vijana wetu pia wajiajiri wakiwa na taaluma. Wakishapata taaluma yao waweze kwenda kule na waweze kuhudumiwa, huku SIDO wakiendelea kuwapa mafunzo hayo ya kuweza kuzalisha bidhaa kwa ajili ya soko letu la ndani na nje ya nchi yetu. Ndugu zangu wanahabari, eneo jingine ambalo serikali yetu ndani ya mwaka huu mmoja imepata mafanikio makubwa nako ni kuongeza ukubwa wa soko ambalo bidhaa za Tanzania zinaweza kuuzwa. Tuliona serikali yetu ya awamu ya sita ikifanikiwa kuridhia mkataba wa kujiunga na eneo huru la biashara la Afrika, Africa Continental Free Trade Area, ambako kama wizara tumeanza pia kutoa elimu juu ya fursa mbalimbali zinazopatikana baada ya serikali yetu kujiunga kwenye eneo hili. Tumeanza kutoa elimu hii ili tunapohitimisha majadiliano kupitia jumuiya yetu ya Afrika Mashariki iwe ni rahisi kwa wafanyabiashara wetu, kwa wawekezaji wetu wa ndani kuziona fursa ndani ya Afrika. Tunaondoka sasa Afrika Mashariki, tunakwenda Afrika nzima. Nini tunakwenda kupata? Ni kuongeza soko kwa ajili ya bidhaa zetu. Soko tunaloliendea ni lenye jumla ya idadi ya watu bilioni 1.3, kuwafikia kama wateja wa bidhaa zetu tunazozizalisha ndani ya taifa letu, ambapo tunajua kuna zaidi ya shilingi trilioni 3.4, dola za Kimarekani trilioni 3.4 ndani ya Afrika nzima tunataka kuzifikia kwa masoko ya bidhaa zetu. Ni muhimu sana kwetu sisi kama Watanzania kupitia mkataba huu tunufaike nao. Tuzalishe bidhaa ambazo zinakubalika kwenye masoko Afrika nzima. Watanzania waende wakafanye kazi kwenye maeneo yote ndani ya Afrika yote. Kwenye mkataba huu ndio fursa zilizopo. Tuwe tayari Watanzania, tuende tukanufaike na soko hii, eneo hili huru la biashara la Afrika. Ni soko ambalo sisi kama Watanzania tuko huru kutembea Afrika nzima. Ni soko ambalo tuko huru kupeleka bidhaa zetu, lakini tunazalisha bidhaa zinazolingana na standardi zinazohitajika kule. Tukidhi vigezo, soko hili liko tayari na serikali imeshatuandalia mazingira bora kabisa ya kulifikia soko hili. Ndugu zangu wanahabari, Wizara yetu ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tunatambua mpaka mtu awekeze, mpaka mfanyabiashara afanye biashara na wewe, lazima akuamini.
Na kisha kuamini, lazima biashara yake ilelewe, lazima uwekezaji wake ulelewe. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tuko tayari kwa yote haya. Tunatengeneza, tunajenga imani ya Watanzania, tunajenga imani ya soko ndani ya taifa letu, na tuko tayari kuzilea biashara, tuko tayari kulea uwekezaji wa wawekezaji wetu wote wa ndani na nje ya taifa letu. Na tutaendelea kujenga mazingira bora, mazingira rahisi ya kisheria, ya kisera kwa ajili ya uwekezaji wa wawekezaji wetu wote wa ndani na nje ya taifa letu. Tunatambua sana na kuheshimu miiko yote ya kibiashara na kiuwekezaji, na tuko tayari kuwekeza kwa pamoja, na tunasema tuko tayari kwa mwendo wa kiuwekezaji na mwendo wa kibiashara. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Alex, kuhusu Bagamoyo, dhamira ya serikali ni ile ile ya kuona mradi ule unaendelea katika mazingira ambayo ni rafiki kwa pande zote, sisi wa Tanzania na wawekezaji. Naomba mpigie mstari kwenye neno wawekezaji, not mwekezaji. Tupate maslahi mapana ya taifa letu, lakini wawekezaji nao wapate faida na uwekezaji wa eneo lile la Bagamoyo. Timu ya serikali inaendelea na kazi yake ya kuchambua kilichokuwepo kabla ya leo, kilichokuwepo kabla ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na itakapohitimisha, na ninavyojua iko mwishoni kuhitimisha uchambuzi wao. Tukishahitimisha uchambuzi, tutatoka hadharani na kuwaambia Watanzania kipi kilichopo kuhusu Bagamoyo Special Economic Zone. Lakini la muhimu, nia ya serikali ni ile ile ya kuona eneo hili linawekezwa na linaleta tija kwa Watanzania ili tuweze kunufaika kwa pamoja. Alex, ukauliza tenda ya Kurasini. Wewe aliyekupa kibali cha kuuliza mchakato wa tenda ni nani? Mchakato wa zabuni unajua ni siri, Alex. Mchakato wa zabuni huwa ni siri. Sasa unataka niseme leo hapa alafu mimi wanivamie? Subiri, tunaendelea nao wote walioweka tenda ile, tunaendelea nao. Kikubwa tu serikali inachofanya, tumeanza kuweka miundombinu inayohitajika na wawekezaji ili eneo la Kurasini liweze kuwekezwa na tupate maslahi yaliyokusudiwa ya taifa letu. Mohamed, unamtafuta sana DG wa BRELA mpaka umempata. Haya bwana. Kwa hiyo hiyo ya Kurasini huo ni mchakato wa zabuni, hatuwezi kuweka hadharani, tunaendelea nao. Tukihitimisha tutakuja kuambia Watanzania. Lakini serikali inaendelea na kuweka miundo mbinu. Kama mnaopita pale mnaona tumeanza kujenga uzio, tunataka kuweka miundo mbinu ya maji, barabara zikae vizuri na umeme ukae vizuri, ili tutakapoanza kazi wawekezaji wetu wasikwamishwe na chochote kwenye eneo hili la Kurasini. Mchuchuma na Liganga. Mchuchuma na Liganga ni kama nilivyosema kwa Bagamoyo Special Economic Zone. Jibu langu ni moja. Dhamira ya serikali ni kuwapata wawekezaji watakaotunufaisha kama taifa, maslahi mapana ya taifa yaweze kulindwa na Watanzania wapate faida kubwa ya utajiri tulionao kwenye milima yetu ile, kwenye maeneo yetu yale yenye madini yanayohitajika sana duniani. Kwa hiyo timu ya serikali ipo kazini na yenyewe iko mbioni kuhitimisha kazi iliyopewa. Tukishakamilisha tutarejea kwenu Watanzania na tutawaeleza kipi kilichopo na mwelekeo ni upi pale Mchuchuma na Liganga. Lakini serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeshatoa maelekezo kwamba tuhitimishe na twende sasa. Kama aliyepo hawezi, basi tumwambie wewe huwezi, tutafute wengine tufanye nao kazi vizuri. Lakini msije mkasema nimesema hawezi. Nimesema kama aliyepo hawezi. Sawa? Kwa hiyo tukihitimisha majadiliano Tutarejea kwenu na kuwaeleza Watanzania kupitia kalamu zenu njema kabisa, mmekuwa mkifanya kazi nzuri kwetu. Peter Elias, Mwananchi, viwanda vingapi vimeanzishwa? Kwa takwimu nilionayo hapa, tumeanzisha viwanda vidogo, vya kati na vikubwa 327 kwenye kipindi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Vyote kwa makundi hayo vidogo, vya kati na vikubwa. Sasa vikubwa viko vingapi? Vya kati viko vingapi? Hili ni la kitakwimu tena, naomba mnipe fursa, nitawapa kupitia afisa wetu, lakini kwa ujumla wake vyote viko 327. Benjamin Mzinga, ITV, Mkakati wa kudhibiti mfumuko wa bei kwenye sukari na mafuta. Wakati nawasilisha taarifa yangu kuhusu mafanikio, nimesema eneo mojawapo ambalo serikali inakwenda kuliwekea nguvu sasa ni eneo la edible oils, eneo la mafuta, kuanzia mnyororo wake wa mwanzo, mbegu, upatikanaji wa mbegu bora. Tunakwenda kuzizalisha mbegu, lakini tunakwenda kwenye kongani ya viwanda pale Dakawa Morogoro tuzalishe mafuta ili tuweze kucontrol mfumuko. Mfumuko tulionao kwenye eneo la mafuta na sukari, wachumi tunaita ni imported inflation, sio ya kwetu. Yani inflation iliyotoka huko, mfumuko uliotoka kule kuja ndani ya nchi. Kwa nini tunafika hapo? Tunafika hapo kwa sababu hatuna uwezo wa kuzalisha tukajitosheleza kwa bidhaa ya mafuta na sukari. Kwa lazima tukubali kile kinachokuja kutoka nje. Na hali ya dunia mmesema wenyewe, tumetoka kwenye changamoto ya corona ambako viwanda vingi kule tunakochukua vilistop kuzalisha na sasa vimerejea kuzalisha, kwa mpaka vije vipiki, it takes time. Kwa hiyo lazima hilo tulikubali kama Watanzania, na ni wito wangu kwa Watanzania, tunapoanzisha kongani hizi za viwanda tujitokeze kwenye kilimo chetu, tununue mbegu ambazo zitatupelekea kuzalisha mbegu bora kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta. Na hapa nilieleza kongani hii ya pale Dakawa kwa ajili ya uzalishaji wa viwanda vya mafuta, lakini tuna kongani nyingine kati ya mikataba 37 hati za makubaliano 37 tulizosaini kule Dubai, hati mmoja wapo ni ya eneo la sukari. Mtafahamu na mnafahamu pale Mkulazi kuna uwekezaji unaofanyika ambao haujafika mwisho. Kati ya hati za makubaliano moja ni mwekezaji anakuja kuwekeza kwenye kongani ya viwanda vya sukari. Kwa hiyo tunajiandaa, hatuwezi kucontrol mfumuko huu ambao unatoka nje kuja ndani, tutacontrol mfumuko wa kwetu tukishakuwa na uwezo wa uzalishaji. Sawa Benjamin? Unipata vizuri? Nashukuru sana. Kenneth, naamini nilikujibu. Ajira za moja kwa moja ndio zile nilizozitaja kwa kule Kigamboni, kongani ya viwanda Kigamboni ni 50,000, maeneo mengine nayo nimeyataja. Pale Dodoma ajira za moja kwa moja ni 300. Kwa hii ya Kigamboni ajira ambazo sio za moja kwa moja ni tunataraji kuwa na ajira ambazo sio za moja kwa moja 1,500,000. Mamalishe watawapatia vibarua wetu chakula, tutakuwa na walinzi, tutakuwa na suppliers wa material mbalimbali, suppliers wa simenti, suppliers wa vitu vyote hivyo. Hizo ni ajira ambazo sio za moja kwa moja. Kwa hiyo tunataraji ziwe zaidi ya 1,500,000, lakini zile halisi ni 50,000. Sawa? Abdurrahman Jumanne, Uhuru Media. Kuzinduliwa kwa machinjio ya Vingunguti. Umenishtua kweli, haijazinduliwa kwani? Bado.
Na imani labda lini tutafanya ziara kutembelea
Kama waziri wa biashara
na viwanda
na viwanda, na kile ni kiwanda, ni uwekezaji.
Alafu nilianza kukiwekeza mwenyewe nikiwa Wizara ya Fedha. Si unakumbuka? Ndio maana nimeshtuka. Naomba hili nilifuatilie na manispaa husika ili tuweze kujua kipi kimekwamisha, kwa sababu taarifa nilizokuwa nazo ujenzi umekamilika, ni uzinduzi tu. Sasa nipe fursa nifuatilie nijue kipi kilichokwamisha, ili maana siwezi kusema ni lini kama sijui nini kimekwamisha. Sawa, hiyo tuta communicate na naamini itazinduliwa sasa, kwa sababu umeifikisha kwenyewe, itazinduliwa. Adam, Star TV, hali ya biashara ikoje baada ya uviko hapa nchini Tanzania? Kwanza niseme sisi hatukuathirika sana na uviko, kwa sababu sisi si taifa tulilofungiwa ndani. Sisi ni Watanzania ambao tulikubali kuishi na uviko kwa maono mazuri ya viongozi wetu ndani ya taifa letu. Kwa hiyo sisi hatukuathirika na biashara zetu za ndani, sababu wafanya biashara viwandani waliendelea kwenda kufanya biashara tukiwa tunachukua tahadhari juu ya uviko. Kilichotuathiri ni biashara kutoka nje kwa wale wenzetu ambao walifungiwa, na ndio hili ameliulizia Benjamin Mzinga kwamba hali ya mfumuko tulionao unatoka kule kwa sababu wenzetu walibaki ndani, sisi hatukubaki ndani. Kwa hiyo biashara kwetu inaendelea kama kawaida, viwanda vyetu vyote viliendelea kufanya kazi, wafanya biashara waliendelea kufanya biashara zao. Kia tulichopata athari ni uchache wa makontena baada ya wenzetu kujifungia ndani, ndio athari ambayo tuliipata, ambayo ilitukumba mwezi wa 11 wa 12. Tukaona vinywaji baridi vilipanda bei kwa sababu ya uchache wa nini, wa sukari ya viwandani, makontena yalikuwa hayatoshi, lakini tukabuni njia nyingine. Sasa tuko vizuri. Sasa hizi mnakunywa soda vizuri, bei imeshuka, mnakunywa soda kwa bei ile ile. Kwa hiyo hakuna shaka serikali iko kazini inafanya kazi. Kwa hiyo kwa biashara ya ndani ya nchi yetu hatukuathirika kwa sababu hatukubaki ndani, tunakwenda sawa sawa. Tunachokumbana nacho ni imported inflation, yani mfumuko wa bei uliotoka nje kuja ndani ya nchi yetu, ndicho ambacho tunaweza kukisema. Mohamed Mambo, greenhouses kwa nini hakuna? Bwana Mohamed Mambo, moja ya wizara zilizosaini, sio moja, ni wizara iliyosaini mikataba mingi, hati za makubaliano nyingi kuliko wizara yoyote kwenye maonyesho ya dunia pale Dubai, Expo 2020 Dubai, ni Wizara ya Kilimo. Na moja ya mikataba ambayo tumesaini ni eneo hili la greenhouses with horticulture agriculture. Maeneo haya tumefanya vizuri kweli na tutarajie, na niwapongeze ndugu zetu hao wanaozalisha na chama cha horticulture TAHA, walifanya vizuri, wamesaini mikataba zaidi ya mitatu kwa ajili ya maeneo haya kuzalisha mboga mboga, kuzalisha maua, kuzalisha matunda kwa ajili ya kuuza kwa wenzetu. Kwa hiyo ipo, sio kwamba haipo, ipo. Tunapo anza kuwapokea kuanzia wiki ijayo wawekezaji wetu wale tulioingia nao hati za makubaliano, tutaendelea kuwaeleza kaja nani, anakuja kufanya nini, lakini wapo watu wa greenhouses na horticulture in general. Kwa sio kwamba hawapo. Tutaeleza kila wanapoendelea kuja. Upendo Michael, Tanzania kwenda Ukraine tulikuwa tunapeleka nini? Tanzania kwenda Ukraine tulikuwa tunapeleka nini? Kwanza tulikuwa tunapeleka wanafunzi. Si umeona wanafunzi? Kwani si umeona? Na tumefanikiwa, wametoka salama wote. Tupige makofi kwa serikali yetu. Wametoka salama wote. Kwa hiyo bidhaa ya kwanza ilikuwa ni wanafunzi wetu kwenda kupikwa. Na wanapikwa kwenye maeneo maalumu, maana si mnajua nchi yenyewe iko karibu na Urusi, tuko vizuri, hakuna shaka. Lakini kwenye mazao yetu mengine tulikuwa tunapeleka mazao ya kilimo. Mazao ya kilimo tulikuwa tunapeleka chai yetu, tulikuwa tunapeleka kahawa yetu ambayo ni mazao yetu ya biashara. Tulikuwa tunapeleka pia bidhaa za uvuvi. Si mnajua tuko kwenye uchumi wa buluu. Kwa tulikuwa tunapeleka pia mazao ya uvuvi kwenda kule Ukraine.
Na tulikuwa tunapeleka Tanzania, tunazalisha vitu vya thamani ambavyo havizalishwi popote pale duniani, Tanzanite. Tulikuwa tunapeleka kule Ukraine. Lakini tulikuwa tunapeleka dhahabu yetu, tulikuwa tunapeleka Ukraine. Sasa swali lako la pili unapouliza kwamba tutaathirika vipi, Upendo, huwezi kufanya biashara na mtu ambaye hajatulia. Kwa hiyo outright tutaathirika kwenye mazao tuliokuwa tunapeleka, lakini kwenye mazao tuliokuwa tunapokea, zipo bidhaa pia tulikuwa tunapata kutoka Ukraine. Tulikuwa tunapokea kutoka Ukraine, tulikuwa tuna import ngano. Kwa hiyo eneo hilo tutapata shida, na kama umemsikiliza vizuri Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwenye kuadhimisha siku ya wanawake duniani alisema haya tunayoyaona, upungufu wa bidhaa, mafuta kwenda juu, nini, ni athari pia ya kinachoendelea kule. Kwa ngano tuliyokuwa tunaipata kutoka Ukraine hatuwezi kuipata kwa sasa. Kwa hiyo tutaathirika pia kwa tulichokuwa tunakipata. Lakini wa Ukraine kama nilivyowaambia, tulikuwa tunapokea pia wale wenzetu kiteknolojia wako juu. Tulikuwa tunapokea pia mitambo ya viwanda vyetu mbalimbali. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho wako kwenye shida ile, tutaathirika kwenye eneo hilo kwa sababu sasa uzalishaji umesimama, wanashughulika na kuitafuta amani ya nchi yao. Na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu mataifa haya mawili waweze kusitisha vita hii na shughuli za kiuchumi na za kibiashara zirejee kama kawaida. Lakini pia tulikuwa tunawapata watalii kutoka Ukraine kuja kuona vivutio vyetu mbalimbali ndani ya taifa letu. Ni ukweli usiopingika, hakuna mtalii anayeweza kujipanga kwenye mazingira kama yale ya vita kusema aje kutembea Tanzania. Kwa hiyo hayo maeneo tutaathirika nayo, na kikubwa tuendelee kuwaombea wenzetu warejee kwenye amani na salama ili tuendelee kwa shughuli zetu za kiuwekezaji na biashara kwa pamoja. Asanteni sana.